Mjane wa TB Joshua avunja ukimya kifo cha mumewe. Wanazuoni wanasema kifo ni ibada, lakini pia ni huzuni kwa walio hai, ambapo mjane wa mwasisi wa kanisa la Synagogue Church of All Nation TB Joshua anayetambulika kwa jina la Evelyn Joshua amevunja kimya chake kuhusu kifo cha mume wake. Evelyn, mama wa watoto watatu, ameelezea jinsi alivyoelemewa na msiba wa mumewe ambaye aliaga dunia ghafla Juni 5 mwaka huu kwa tatizo ambalo halijawekwa wazi. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, mjane huyo ameandika hivi na nukuu: "Kumpoteza mpendwa wako si jambo rahisi, haijalishi ikiwa amefariki ghafla ama ilitabiriwa. Ni jambo linaloumiza moyo. Huzuni yetu yaweza kutuelemea, na ndiyo maana ni muhimu kukaa ndani ya Mwenyezi Mungu. Ni yeye pekee anaweza kuondoa machungu yote ya moyoni na kututuliza wakati huu mgumu. Tujikabidhi kwake." Mwisho wa kunukuu. Hivi ndivyo ambavyo ameandika mjane wa TB Joshua, ambaye kama ambavyo nimekuarifu kwamba walifanikiwa kupata watoto watatu. TB Joshua amezidi kuombolezwa kote duniani, ambapo pia rais wa Nigeria Muhammad Buhari naye pia ameungana na familia ya marehemu pamoja na wafuasi wa kanisa lake kutoa salamu za rambirambi. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yote, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.